Hii jamii katika jina la Yesu. Wewe nilikuona ulikamatwa zamani. Wewe anyitukirio tene. Niliona. Mlete hapa. Alikamatwa zamani. Hii udongo iko na nini? Nikigeke. Hiyo ni nini unaficha? Eh? Speak now. Haya, alikuja na udongo ndio iombewe. Sasa ndio hataki niguse. Niki kiuru?
Ararutire tĩri wakwa nũ ũramwĩrire arehe gũkũ?
Nĩ tĩri waku?
Wakwa.
Waku nĩ ũrĩkũ?
Ũyũ wanyitĩte.
Nĩ waku we wĩ ũ? We nĩ ũ?
Tũrĩ acio.
Mũrĩ aigana? Mũrĩ atatũ? Nĩ inyuĩ ene tĩri ũcio? Okay, mũrauga atĩa? Mũrenda atĩa naguo?
Tĩri ũyũ rĩ, ũngĩkĩrathimwo atĩa? Hapana.
Ndũngĩrathimwo?
Ona wakĩrĩ arume.
O, marumĩirwo tĩri-inĩ ũcio?
Ĩni.
Okay, rĩu ndũkwenda mohorwo?
Ndekuohorwo.
Nĩkĩ?
Ũyũ kwanja nĩ atũgiĩte mũno. Arathire mũciĩ ũcio. Aroha mami wao gĩtambaya. Aramwakia na mwaki. Arathiaga kwĩhitha handũ handũ hau ũguo. Akehitha, ndarendaga maikaranie. Nĩ mwaki ũrĩa ũmwĩkĩrĩte. We wĩna mĩtugo mĩũru mũno we, na nĩ ũgũtiga.
Aya, mũrekiei anyonie nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ndĩ nayo.
Wĩna mĩtugo mĩũru mũno we.
Ni tabia gani baya?
Ũtinda kuma okire kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
Ongea Swahili. Ni tabia gani?
Unajua tangu akuje kwa hii madhabahu, ulimwonyesha mambo ya fire, fire, bomoa, bomoa. Hey, ataka tulale. Na Unaona akiwa kwa hiyo madhabahu ingine, tulikuwa tumemtawala.
Hamlalangi?
Hey, mbona umemuonyesha hizo tabia zako mbaya? Hapana. Hey.
Nimemfundisha tabia zangu mbaya.
Tabia mbaya, bomoa. Wanaambiana na bwanake, tubomoe, tubomoe, fire, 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 fire. Rĩu gũtiraikarĩka simama, nimetwĩta kĩ?
Wanajifanya nini?
Na umenye tũrageretie biũ ũrĩa gatekũgĩra tĩri ũcio.
Mlikuwa mumejaribu?
Tunajaribu kabisa. Unajua tukachoma TV ndio wasione hiyo Give Hope TV tena kwa hiyo nyumba. Mwanake akamwambia hivi, nimegundua hii utawala. Twendete konda ingine Githurai, wakaendea wakaweka. Jana kakiendea hii mchanga. Tunaweka huko mbali akasipite, wanasukiswa kwa ngari.
Sasa nakuuliza, decoder mlichoma TV ndio asione?
Hiyo Give Hope hatuitaki.
Give Hope hamuitaki? Kwani Give Hope imefanya nini?
Saa yote fire, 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 fire saa nini? Si tunakuambia uko na tabia mbaya.
Fire ni tabia mbaya.
Sasa tulinena hii madhabahu ya uganga na ya uchawi ilianzishwa na babu yake ndio itatawala hawa. Lakini haka kataku sasa kakuja huku umefukua mpaka kipawa yake ya unabii. Anasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Anatumikia Mungu mgani? Na sasa madhabahu yako inasema ni ya waganga na wachawi. Hatatumika, hakuna.
Okay, kwao ni kwa wachawi na waganga.
Babu yake alikuwa mganga, kwani usikii?
Babu yake alikuwa mganga?
Yes.
Na okay, hii udogo nani anaitawala?
Sasa hiyo uganga nikape mama yake. Sasa si udogo ni ya mama yake, mbona anataka sasa kuileta huku? Hakuna.
Oh. Ni madhabahu ya mama yake sasa.
Na sasa tulikuwa tunataka yeye achukue kutoka kwa mama yake. Na sasa kanajifanya mimi ni mtumishi wa Mungu, nitatumikia Mungu. Mungu mgani? Atatumikia waganga na uchawi. Hiyo ndio madhabahu ya kwetu.
Oh, Wewe ndio ulimpeleka kwa ile madhabahu ingine?
Hiyo.
Ndio asitumikie madhabahu ya kweli.
Hatatumika kwa hiyo. Unajua alipokuwa huko tuliingia kwa hiyo bishop. Ndio sasa tutekeleze kazi yetu vizuri. Tukamfunga, tukatuma huyo bishop naye amshughulikie, akafungana hivi hivi hivi. Sasa unataka akafunguke sasa kafanye kazi gani? Anasema wakati wote.
Hebu kwanza kula fire kidogo. Fura fire kidogo. Sema.
Anasema wakati wote, Mungu uliniambia mimi ni mtumishi wako, kwani nitatumika nikizeeka? Akajui tulikashughulikia, akajui tulikashughulikia.
Nyinyi ndio mlishughulikia?
Tulishughulika na tukamaliza.
Okay.
Sasa anataka kufanya kazi gani hapa kwa madhabahu?
Anataka kufungulisha jamii mzima.
Hapana. Fungua hao wengine, uachana na yeye.
Niachane na huyu.
Uachana na yeye.
Nifungue hawa wengine.
Hao wengine fungua wote. Huyu ndiye amebeba nyota ya hiyo familia. Unajua kuna wakati ni yeye alikuwa anasema kwa hiyo familia tukamshughulikia. Tukashughulika vizuri. Tuone hiyo mnabii wake itampeleka wapi. Sasa kutoka kwa mama yake tunataka ardhi, na wewe ni nani?
Aya.
Hutaki achukue hiyo uganga, unataka kusimamisha madhabahu yetu isie hapo. Hakuna hiyo.
Mimi ni mama yake wa kiroho.
Mama.
Mimi ni mama yake wa kiroho.
Hapana.
Wewe una sauti gani kinyume na yeye?
Na mimi nilimzaa.
Wewe ulimzaa. Kwa hivyo ni wamama wawili wanang'ang'ana. Okay.
Na ndio maana nasemaga haka ni kama nilibadilishwa kwa hospitali. Niliambiwa tu kwenye nilikuwa naenda kakanisumbua. Nikajaribu kukakaua kabisa, acha sasa kiroho. Nimemjaribu mara ngapi, huwa kufaki ni kama pupusi yako na uhai mingi. Ai.
Umejaribu kumuua.
Akufaki sijui anataka.
Uliambiwa atakusumbua.
Niliambiwa tu atanisumbua, huwa atakataa utawala wangu, atakataa, atakataa.
Sawa, amepata mama mwingine amekukataa.
Hapana.
Sasa wacha mtoto wangu akuje kwangu, si wako tena.
Hapana.
Nimemuingiza kwa ufalme wa Mungu.
Hapana. Huyu atatumikia hiyo Mungu. Ni wetu.
Hebu achilia udongo sasa.
Ni wetu.
Achilia udongo.
Si ndogo ni ya kwangu.
Udongo ni ya kwako.
Wewe kaa hapo, uko kwa utawala wako, niko kwa yangu, tunaulizana nini?
Tunaulizana nini?
Hivyo nashindwa.
Wewe uko kwa utawala wako.
Mtu akae kwa utawala wake.
Wangu ni mgani?
Na udongo ni wa kwangu.
Huyu ni wa kwako?
Huu udongo? Ni wa kwangu.
Ni wa kwako.
Si alichota kwangu.
Sasa huyu si amekukataa tayari.
Na huyu bwana yake naye sijui kanakaaje.
Na
Na ndio maana nilikuwa nakataa kwa wewe msichana. Kanang'eng'ana, kanang'eng'ana. Tubomoe madhabahu ya kwenyu, naona ndio inakufunganga. Usitumikie Mungu.
bwana yake ndio fujo.
Kanasema ai madhabahu ya kwenyu, madhabahu yenu nitaishughulikia. Tulikuwa tumemkosesha pesa. Sasa alipewa chama akaamua sasa atakuja kubomoa hii madhabahu. Sijui anakaaje. Ni heri ningemshughulikia waachane kitabu.
Ni heri ungemshughulikia kitambo. Sasa saa hii humuwezi. Unajua kabisa, si ndio?
Hapana, hey.
Sasa ni nini tunaulizana na unajua kabisa hamutaonana?
Ai, nimekuambia wewe ukae kwa utawala wako na mimi wangu. Sijui tunaulizana nini?
Oh, mimi niko kwa utawala wangu.
Ukae huko.
Haya, mimi ubaya wangu nimetumwa na Yesu kukomboa wale wamefungwa. Sasa ninaingia kwa utawala wako, ni uvuruge na ni uharibu. Ndio hii udongo, nifungulie. Sasa wewe kaa hapo uangalie nikivunja madhabahu yako. Fungua macho.
Hapana.
Baba, katika jina la Yesu, ninavunja laana zote za huu udongo. Madhabahu yote inanena kwa hii jamii. Leo kupitia hii mafuta na kwa ruhusa ya huyu binti, hii madhabahu yote ivunjike. Utawala wote wa kipepo uvunjike. Maagano yote mabaya yaharibike. Kutoka saa hii, udongo andika. Watu hawa watamtumikia Mungu aishie milele. Watamtumikia Mungu wetu, wataishi kwa Mungu wao na watakuwa manabii wa Mungu. Manabii wa ukweli. Ninakomboa nyota zao. Ninakomboa maisha yao katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mama, what happened? Nini inaendelea?
Sijui.
Hujui? Kwa nini? Ulikuwa umekuja kufanya nini?
Bomoa madhabahu ya kwetu.
Kubomoa madhabahu ya kwenu. Madhabahu ya kwenu iko na nini?
Mwenye alizaa mama yangu alikuanga mganga. Mimi naonanga ni kama hata mama yangu anakuanga kwa hiyo mambo.
Unaonanga hata mama yako ni kama anakuanga kwa hiyo mambo. Haujawahi jua kama anakuanga.
Najuanga.
Unajuanga?
Ehe, mumewahi pigana na mama yako akajaribu kukuua?
Hatujaisikizana.
Hamujawahi sikizana? Ni kwa sababu ya hiyo madhabahu. Sasa kama vile iko wapi dhabihu yenu umeweka kwa madhabahu?
Nimeweka kwa chondo.
Kuja. Huyu ndiye bwana yako, ndiye anakuambia mvuje madhabahu ya kwenu. Na ndio ulikuwa unataka kunipiga?
Hapana.
Ulikuwa unataka kunipiga? Hujajaribu?
Hapana.
Umejaribu. Inueni mikono. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu ya ukombozi ya familia yetu. Laana zote zilitutesa leo zimetuachilia. Leo tunaimba wimbo mpya katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia kibali kwenye hii familia. Mateso ya damu hayataiwaona tena. Mateso ya madhabahu mbaya haitawafuatilia tena katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.